Mimi nakufahamu kama Halima na watu wengine kutokana na kile ambacho umekifanya katika tamthilia ya Kipesile. Watu wangependa wafahamu katika vitambulisho, yani katika NIDA, Halima jina lake halisi na wazazi wake ni nani?
Naitwa Halima Ramadhani Kolongo.
Halima Ramadhani Kolongo. Mule ulicheza kama rafiki yake na Dori katika Kipesile. Nataka unielezee, ulikuwa unafahamu kama Dori anajihusisha na nguvu za giza?
Kiukweli kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa sijui. Alivyokuja kuniambia kwamba ile siku nilienda kwake akaniambia kwamba oh, rafiki yangu mimi kuna chama nataka uingie, iko chama ni kizuri tu, ni chama cha wachawi. Kila mwisho wa mwezi tunalipa milioni 2 kwa kila mwanachama. Mimi nikamwambia, chama gani hicho cha wachawi tena unalipwa milioni 2 kwa mwezi? Kikweli nikakataa. Nikamwambia hapo sio kweli, yani wewe umepigwa. Haiwezekani wewe uingie kwenye chama cha wachawi alafu tena ulipwe milioni 2 kwa mwezi, sio kweli. Ndio nikajua hapo kama rafiki yangu naye ni mchawi. Mimi nilimkatalia.
Aha. Wakati unamkatalia ukuwaza labda ingekuletea shida yoyote?
Kwa mimi nilikuwa na jambo la kawaida sana kwa sababu yani mimi ni mtu mmoja kuongea sana kwenye uhusika wangu mle. Kwa hiyo sikuona yani nilichukua jambo la kawaida sana kwangu, yani sikuwaza mbele itatokea nini, na mjibu pale ni nani na anafanya nini, yani sikujua chochote kile. Mimi nimemjibu tu ninavyojisikia mimi na kumtukana na kumpromosha maneno ajabu ajabu.
Okay. Tuanze na hili. Safari ya Halima Ramadhani Korongo, safari yake ya sanaa ilianzia lini na uliwaza kwamba siku moja na mimi nitakuja nifanye kitu ambacho watu watakuwa wanapoteza muda sebleni, watu wanakaa wananiangalia mimi, watu watakuwa wananizungumzia mimi mtaani, au imekuja tu baada ya kuona fulani anafanya? Na hii ni kazi ya ngapi kufanya?
Yani kwanza mimi hakuna kitu ninachokipenda kama uigizaji. Nilikuwa napenda muda mrefu sana, yani muda. Lakini tu unakuta watu wanasema uigizaji si unakuwa malaya, si unakuwa hivi na hivi. Yani hicho ndo ambacho kitu kilikuwa kinanikatisha tamaa huko nyuma. Lakini kadri ninavyozidi kuangalia, sijui wanasema mtu unakuwa malaya, kinasema hapana bwana, kwa hivyo ni akili tu ya mtu. Basi unaweza tu usiwe muigizaji na pia unaweza ukawa malaya vile vile. Na hii Kipesile ni kazi yangu ya pili. Ya kwanza ni Wiki Baada ya Kifo, ya pili ni Kipesile.
Ulikutana vipi na Master? Mbona cheka?
Nimefurahi.
Yaani hili swali bana anafanya niwe na maswali mengine zaidi. Maana mmoja umekutana vipi na Master? Mwenyewe umeona. Na mpaka sasa hivi anacheka. Sijaelewa.
Hamna, mimi sijazoea kununa.
Kwenye comment hapo nahitaji majibu. Tuendelee. Umekutana vipi na Master?
Mimi nilikutana naye kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja namfahamu. Nikamwambia mimi napenda sana mambo ya uigizaji. Akaniambia kuna kundi mbona lipo ambapo mimi mwenyewe nipo. Akasema hata director wetu hana shida wala nini. Kwa hiyo unaweza tukae, nikaenda pale nikamwambia ukaingia tu hana shida hivyo. Nikamwambia basi mimi hata leo nipeleke kiukweli. Kweli alinichukua na akanipeleka kwa kaka Aderi, yani na alivyonipokea, yani sikutegemea kabisa. Yani alinipokea vizuri yeye pamoja na watu wengine ambao nimewakuta pale hiyo siku. Basi ndo kazi yangu sana ikaanzia hapo.
Okay. Mulo umecheza mwongeaji sana. Yani of course, yani mtu ambaye haambiliki. Maana umeelekezwa vitu vingi na mzee wako na bado ukawa sio msikivu. Nataka unielekeze nje ya sanaa. We ni uko hivyo au ile ni husika umecheza? Na kama ni husika umecheza na wewe ukiwa hauko katika mazingira hayo, haijakupa ugumu wote kuweza kuiswitch ile kitu ambayo ile character ambayo umepewa?
Yaani kwanza kiukweli mimi sio muongeaji kabisa. Yaani kama hivi unavyoniona, sio muongeaji ile, mimi ni mpole. Ule tu ni husika ambao nimepewa nicheze mule. Mimi ni mpole. Na pia yani kwa upande mwingine Umenipa tabu sana hivyo kwa sababu mimi sio muongeaji. Kwa hiyo mule unakuta imenipa ugumu kidogo, kama vile pale nimeambiwa nikamnani nimchambe vile doli. Yaani kiukweli nilirudia sijui karibu mara tatu hivyo. Ile kuchamba mtu mimi siwezi. Yaani sijui utajua mjinga, yani siwezi kabisa. Mimi ni mpole, sio muongeaji sana kihivyo. Kwa hiyo imenipa ugumu kidogo, ingawa sio sana.
Umeolewa?
Hapana.
Na mtoto?
Naye.
Unao au unaye?
Ni naye.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Ana umri gani?
Ana miaka 3 na miezi 4. Yupo.
Hapo hapo. Tunafahamu sisi wanaume bana ni watu wa wenye wivu. Unapokuwa na wanawake wanakuwa na wivu zaidi. Na sanaa ya uigizaji ndiyo kazi ambayo kama ulivyosema watu wanaona kwamba wengi wanaofanya hiyo issue hasa wanawake ni watu wa ovyo. Wanaenda mule, wanaenda kufuata kile ambacho kimewapeleka kule, wanaenda kufuata mapenzi. Wewe sasa kwa upande wako, pale ambapo unamwambia mwenzako, maana ni mwenzako, naenda kufanya kazi ya kuigiza katika kundi fulani, aliipokeaje kwa mara ya kwanza? Na aliipokea vibaya, alikuambia nini kama alipokea vibaya? Na kama alipokea vizuri, kitu gani alikushauri?
Kwanza subiri nicheke. Samahani.
Mpaka unacheka hivyo, jibu linalo kwamba alipokeaje.
Yaani sijui nisemeje kwa hilo. Sijui niseme no comment.
Useme no comment, nataka unijibu. Usiniambie no comment bana. Wewe niambie. Wewe nijibu hivyo ambavyo unaona watu wanataka kusikia.
Yaani kwanza mimi kiukweli sijui nisemeje jamani. Aliniambia tu sawa, haina shida, ila tukua makini. Ndio alivyoniambia.
Nilivyokuambia sawa, ila kuwa makini. Kwa nini uwe makini?
Sio ameshachukulia kwamba sanaa ni kazi ambayo sio nzuri, unajua hasa kwa sisi watoto wa kike. Wanakuambia wengi wao wanatembea sio na madirector ndio ufike mbali, sio unatembea na nani na nani, lakini mimi naona kama vile sio kweli, ni akili tu ya mtu. Kwa sababu mpaka mtu unaenda unatembea naye haja kuvuta, umetaka mwenyewe hivyo. Kwa ndio maana akaniambia hivyo.
Na wakati anakwambia alikuwa katika moment gani? Maana kuna mwingine anaweza akakujibu hivyo lakini usoni yani uso hauendani na kile anachokizungumza. Mwingine anakujibu akiwa yuko happy kawaida, lakini yeye kakujibu sawa, kuwa makini. Physical appearance, muonekano wakati anakujibu. Mimi nikakujibu sawa, lakini kwa makini moyoni mwangu uso na hapa napigwa. Alikuwa katika moment gani?
Alikuwa kawaida tu.
Alikushauri nini? Ushauri, maana ushauri lazima akushauri, wewe ni mtu wake.
Alichonishauri kwamba yani kikubwa niwe makini tu na huko ninapoenda. Hivyo.
Okay. Turudi katika kazi sasa. Na ni maisha binafsi, tunarudi tena katika Kipesile. Kipesile bana ni mtoto mdogo ambaye mule amecheza husika wa mchawi, ni mtukutu, na alikusumbua kwa muda wa siku kadhaa, alikuweka msukule. Na pia baada ya kuopolewa uliambiwa usiwe mtu wa kutangaza. Tuanzie hapo. Mzazi tunafahamu, haswa mzazi wa kiume, tunakuwa tunaogopa sana kuliko mama zetu. Lakini wewe umeambiwa na mzazi wa kiume kuwa usiwe unaongea ongea sana kwa watu kwa sababu humjui mbaya wako na bado unawindwa. Lakini wewe kusikia hilo ukamchagua mwenyewe shoga yako unayemwamini, ukamwambia, na yeye akamtafuta anayemwamini akamwambia. Kikawaida huoni kama Ni jambo gumu kwamba pale kwanza unakuwa hauna respect kwa mzazi wako, kwa kile ambacho alichokwambia na umsikilizi, uone kama inakujengea picha mbovu. Maana paka Buda aliingia kati akawa anakwambia kwamba si tumekuhangaikia sana, lakini bado wewe ukawa unazidi tu, ukipigwa simu unaongea ongea mpaka imefika mara 8, mara 9 umefusiwa kusema. Wewe kama mwigizaji huoni kana kwamba yani ilikupa ugumu gani? Kwa sababu kuleta katika maisha ya kawaida ni jambo gumu kuweza kutokumheshimu mzazi wa kiume. Katika sanaa ni kama vile huoni kama ni mfanano huo unazidi kufanya vita iwe ngumu.
Yaani kwenye sanaa nilikuwa naona ni kawaida sana. Kwanza mimi kwa sielewi. Shona. Hivyo nilikuwa naona kawaida, vile naambiwa leo usiongee, lakini muda huo naongea. Bwana mimi si nilichukua msukule hivi na hivi na hivi na hivi. Kwanza hata sijali wenzangu walinipatia tabu kiasi gani, mimi siwazi hilo. Hivyo nachoza mimi mambo yangu yaende tu. Kwanza nimeongea pale nimelizika basi. Jamani mimi nilichukulia msukule, jamani mimi hivi, jamani mimi vile hivyo. Lakini ukitoka nje ya sanaa ni utovu wa nidhamu. Kwa sababu mtu unaambiwa hasa na baba anavyoambiwa kitu inabidi utii, yani unajua. Lakini sio mambo hiki unafanya vile unafanya hivi, yani ukawa vile ni utovu wa nidhamu hivi. Ehe, hivyo. Lakini mimi niko naona kawaida tu. Ili tu mimi yangu mimi yaende basi yani. Ila ndio hivyo, ukitoka huku nje sanaa unavyoambiwa vitu yani, afu kitu ambacho kinakusaidia wewe mwenyewe kwa maisha yako ya baadaye, inabidi kwanza utie, pia ujifikirie. Kwa nini mambo hivi na nilikopo wapi? Kwa sababu kwa nilipokuwa sio sehemu ya kitoto. Hivyo. Inabidi nijue, ujue mtu amekupatia tabu kiasi gani hivyo, watu wamepambana, wamehatarisha maisha yao kwa sababu yako hivyo. Kwa hiyo unapoambiwa kitu kwamba hichi kitu sio kizuri, inabidi usifanye. Kweli. Na kuona ameniambia sio kizuri, inabidi kwanza uchanganue kwa nini kitu sio kizuri. Lakini kwangu mimi niko nachukulia kawaida. Mnipatie tabu, msinipatie tabu, mtajua wenyewe bwana. Mimi kwanza mimi hainihusu, niliwatuma yani hivyo, nilikuwaga hivyo.
Mule ulisema kwamba maskule wanakula pumba. Hey. Katika maisha ya kawaida ni kweli wale jamaa wanakula pumba? Ushawahi kusikia sehemu watu wanazungumza labda?
Kwa kweli sijajua.
Hujajua. Na maisha yale ya misukule mle ndani, labda ulikuwa unaona kwa macho ya kawaida, maana wewe ulikuwa unasema wenyewe kwamba kama haujakatwa ulimi basi unakuwa unafanya nini? Unakuwa bado katika hali ya kujitambua. Mule labda ulikuwa unamuona mtu ambaye labda unamfahamu alichukuliwa mle, hata mmoja labda jirani yako katika mule ulivyocheza katika ile series, maana kuna majirani, labda kuna jirani alichukuliwa, labda ulijua amefariki katika mazingira ya kawaida, alafu mnao umepelekwa kule unamkuta yuko kule, au labda wewe mule ukiingia unakuwa hujitambui, hujijui, humjui mtu yoyote.
Hii ni kwa mimi mwenyewe nilivyoingia. Kwanza nilikuwa najitambua kwa sababu wanasema ni mpaka wakati ulimi ukatwe ndio unapojitambua, lakini mimi nilikuwa najitambua kabisa. Mfano hata tulikuwa tunatembea hivi tumeenda labda kuchukua unga au labda pumba kwenye mashine huko mbalimbali, napishana na watu ambao nawafahamu kabisa, huyu mtu fulani, ila yeye ndo hawezi mimi kuniona, lakini mimi nawaona, huyu si mtu fulani huyu, ananipita huyo hapo jamani, hata kama nikimuita anisikii hivyo. Na wale ambao miskule wenzangu ambao tulikuwa naye mule, unakuta wengine nawajua, jamani huyu alikufa mwaka jana huyu. Huyu alikufa sijui siku fulani huyu, kumbe yupo humu na yeye jamani hivyo. Kwa unakuta natambua.
Okay. Kwa nini kwanza wakati ulimi? Hebu nipe kidogo kama unajua jua. Kwa nini wakati ulimi? Yaani kwamba wanakimbilia kwenye ulimi. Una nini ulimi?
Unajua mdomo ndio kila kitu. Anaomba kufa kote lakini sio hapa. Unakuta mtu mgonjwa ameparalyze lakini hapa anaongea kama kawaida. Na ndio maana wale wanayokata ulimi, kwa sababu usio unatambua hata kama ndo mfano kama vile mimi nilivyokuwa sijakatwa bado ulimi. Nilikutana kaka yangu, nikamwita kaka. Kwa hiyo ningekatwa ulimi nisinge hata yeye hata kutamka nisingeweza kabisa. Hivyo.
I say hatari. Wewe unafikiri hii vita iliyopo ya baba yako, na baba yako ni mgonjwa, ana ugonjwa wa moyo, Anaweza kashinda hii vita na Kipesile mwenyewe shahidi kwamba anakuja kivingine?
Yaani mimi ninavyomjua baba yangu, ataweza kabisa. Yaani kwanza anaweza.
Ataweza kumudu na afya yake mbovu
Ataweza kabisa na 100%.
kabisa. Mimi na imani kwa nini asimpe Bula? Kwa sababu Bula kwanza ni mtu ambaye muuni muuni, akimplasisha na yale mambo, muuni plus yale mambo, vitu vinakuwa vina ng'e. Vipi hapo? Hem, jaribu mshauri basi.
Mimi hilo yaani sitaki hata kumshauri kwa sababu kakaangu mimi Buda namfahamu vizuri. Alituma mambo mengi na baba mengi kafeli kuhusu kuniokoa mimi. Haya leo tena akishapewa inakuwaje?
Hapo si ndo anafanya kwa sababu tayari ashapewa hivyo vitu, ashapewa majukumu.
Hapana kwa kweli. Bora hata kidogo nipewe mimi.
Sasa ukipewa wewe tayari una mdomo mdomo. Sio ndo unaenda unatangaza kule kwamba mimi nimepewa vitu hivi vitu hivi na hivi.
Yaani unajua watoto wa baba kila mtu ana huruka yake. Mimi nina mdomo, kakaangu muuni. Ehe, hivyo yani hata anatumwa kazi na baba vizuri lakini azingatie. Akimwona tu dem tayari kashasahau alichoagizwa na baba. Kwa hiyo sidhani kama ataweza.
Nimeona.
Na Yesu mwenyewe unajionea.
Buda kazi ipo. Tumalize na hili. Tunafahamu kwamba hivyo watu wana criticize sanaa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Kila mtu anazungumza na kwake. Wapo ambao wanaenda mbali wanasema sanaa ilishakufaga huko na mtu wake, alikuwa anafanya sanaa yake kafa nayo. Lakini wameibuka watu wanafanya kazi vizuri na utandawazi unazidi kukua na teknolojia pia. Vipi mtaani kwako ambako unaishi, baada ya kutambua kile ambacho unakifanya mtaani, walipokeaje? Wapo watu wa kucriticize ama wale wa kukushauri wengi wapi? Umeona kwamba wengi ni wanaokushauri vizuri, bwana endelea kukaza hivi na hivi, au kuna wale ambao ndo wana criticize sana, wako wengi kwamba wewe unapoteza muda tu Halima, hamna chochote ambacho cha utatambulia huko, wewe utaweza kufanya hivi na hivi, wewe hivi na hivi, watu hivi na hivi. Hebu niambie wapi, mimi nakwambia wanaochukia wapi ni wengi na zaidi ambao wanapenda unachokifanya?
Wanaonishauri kwamba Halima kaza, yani pambana hivyo. Sanaa pia ni kazi. Kwa hiyo pambana sana utatoboa hivyo, wapo wengi. Lakini pia wapo wale ambao utaweza? Shauri yako tutakuona hapa hapa. Mwisho wa siku kama hivyo unavaa magauni marefu, mwisho wa siku tu utakuwa unavaa vipenzi sijui vinini. Wangapi wamefanya sasa hivi tunawaona tu wamebeba mimba au wamefanya hivyo wamekaa tu na lolote lile. Utaweza kweli wewe? Wameshindwa wenzako sembuse wewe. Hivyo wapo ambao wanakatisha tamaa.
Kitu gani ambacho kimebaki alama kwako? Yaani ukikitizama iko kitu unasema sanaa imenipatia hiki, japo hujafika mbali sana, hii ulipoanza mpaka ulipofika, kitu gani ambacho unasema mimi nikikiangalia hiki kitu, ukikiona hiki kitu unaona kabisa kwamba sanaa ndio imeniletea hiki kitu, inabidi nizidi kupambana na niweke miguu yote katika kile ambacho nakifanya?
Kwanza nijifute jasho.
Sawa.
Yaani kwanza sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo.
Ni tuzo ambayo imepatikana kwa Kaka Deri kutoka YouTube. Ingawa tuseme hata sijui nisemeje, ingawa sijui ni yake, sijui sio yangu hivyo, lakini nasema ipo siku na mimi nitakuja kupata tuzo kwangu mimi kama mimi. Kumbe vitu vinatolewa jamani. Hivyo. Wanasema da, inabidi na mimi ni kazi. Maana ile siku ya tuzo inaletwa pale, kikweli nikasema kumbe na sisi tunapambana hivi. Ingawa ni ya Kaka Deri.